Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Hechibiwa Kireno.
magoli matamu.
Nixon. Oh, Chama!
Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele. Yes, bwana, karibu katika channel yako ya AtherTV na hopefully ya kwamba uko njema kabisa na buheri wa afya njema. Moja kati ya matukio ambayo kwa sasa yamekuwa gumzo katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na sakata la kiungo mkabaji wa klabu ya Simba ambaye ni Jonas Mkude, ambapo hapo jana walitoa tamko kumsimamisha Jonas Mkude kwa madai ya kwamba amekuwa na utovu wa nidhamu. Lakini mabingwa hao wa ligi kuu Tanzania bara na mabingwa wa kombe la FA, kumekuwa na mambo mengi ambayo yameendelea kuwaandama. Moja kati ya vitu ambavyo vimezua sintofahamu ni kuhusiana na posti ambayo ameposti Haji Manara. Huyu ni msemaji wa timu hiyo, ambapo kupitia Instagram yake aliposti ujumbe ambao unasomeka hivi: tafakuri ya asubuhi, ukimwona kobe kainama, sina hakika kama Mungu atanijalia uhai na uzima wasiojua walimwengu, ila najua siri hii na maudhui haya, ipo siku Watanzania watayajua tu. Nikiwa hai Allah wasala la, nikiwa barzahi wachunga mbuzi watakuja kunihadithia insha Allah. Hayo ni maneno ambayo ameyaposti Haji Manara. Lakini baada ya kuposti maneno hayo kwenye comment section alicomment moja kati ya watu ambao wamekuwa na ushawishi mkubwa sana katika masuala ya soka kwa hivi sasa, lakini pia wamekuwa wakifuatiliwa sana hususan kwa wale mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Huyu ni Engineer Hersi Said ambaye ni kiongozi wa udhamini wa GSM kwenye klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika, ambapo kwenye comment hizo Engineer Hersi Said alicomment akaandika ujumbe ambao unasomeka hivi: ndugu yangu, ile gari ya dada yetu tuliileta kwa ajili ya maudhui mawili. Moja, ukimsumbua dada yetu awashe arudi nyumbani, lakini la pili, wakikusumbua mikia nawe iwashe na urudi nyumbani. Choice is yours. So hiyo ni comment ambayo alicomment Engineer Hersi Said. Kama tunafahamu ya kwamba engineer ni moja kati ya watu ambao wamehusika sana katika kuhakikisha ya kwamba Yanga wanasimama kwenye swala zima la udhamini, lakini pia amesimamia usajili wa wachezaji mbalimbali kama vile kina Mukoko Tonombe na wengine wengi. Lakini wewe kama mshabiki, lakini pia mfuatiliaji wa video zetu tunazoziweka hapa kupitia channel yetu ya AtherTV, hebu niandikie maoni yako hapo chini kutokana na tofauti hizo ambazo kila mmoja amekuwa akisema cha kwake, lakini wengine wamekuwa wakidai ya kwamba huenda Simba kuna mambo mengi yanaendelea kwa sasa chini kwa chini, hatuyafahamu. Wewe kama shabiki, hebu niambie una maoni gani kuhusiana na sakata hilo? Mimi ni kuage kwa sasa, sina la ziada, lakini nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nikutakie heri ya Christmas, lakini pia maandalizi mema ya kuupokea mwaka 2021. Bye bye.